Unapozungumzia tasnia ya soka nchini Tanzania, macho na masikio ya Watanzania wengi sana sasa hivi yameelekezwa katika mechi za kimataifa ambapo timu nguli za Tanzania, inazungumzia Simba na Yanga, zinashiriki, na sasa hivi zote hazipo nyumbani, zipo katika nchi za nje zikijiandaa kuelekea michezo yao ya marudiano. Kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe tayari walisafiri tangu jana na wamewasili vyema kabisa nchini Djibouti kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao wa pili wa marudiano dhidi ya Gendarmerie FC kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF. Mapema leo asubuhi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kilianza rasmi kukata jasho kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa marudiano dhidi ya Gendarmerie FC ambao unapigwa kesho Februari 20. Mnyama ambaye kwa sasa ni gumzo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa kupewa jina la Simba 4G kutokana na umahiri wao wa kupachika magoli mengi hususan wanapokuwa wanashuka dimbani. Si kwa ligi kuu tu, lakini hata kwenye michezo hii ya kimataifa Simba Sports Club walipokuwa wenyeji Februari 11 kwenye mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika walioalika Gendarmerie Tinare FC kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, waliweza kushusha kipigo cha goli 4-0 katika mechi kubwa ambayo ilishuhudiwa na rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Sasa Simba wamekuwa pipa kuifuata Gendarmerie Tinale huko nchini Djibouti. Kila laheri Simba, kila laheri Yanga. Tunatarajia ushindi nchini Tanzania. Mkishinda nyie, mnaiweka nchi yetu kwenye ramani nzuri ya soka Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Hii ni Fahari News. Usisahau kusubscribe hapo chini mara baada tu ya kuitazama video hii.